Kata ya Urughu, kijiji cha Urughu, tarafa ya Ndago.
Urughu. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefika hapa mimi mwenyewe na nimefika kwa miguu yangu na mikono yangu na akili yangu, lakini na macho yangu pia, ili kujionea hospitali na eneo kubwa ambalo lilitolewa mbele ya Mheshimiwa Mufti kwenye uzinduzi wa mfuko wa maendeleo wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania uliofanyika pale katikati ya mji wa Singida. Kwa nimefika hapa mimi nikiwa nimeongozana na mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Singida, lakini ndugu jamaa wa karibu wa mama wako hapa. Nachofanya hapa ni kukuleta wewe na kuwakilisha wewe mtazamaji popote pale ulipo kwenye mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya nchi, kwa niaba ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti, ili uone, ujifunze, ufahamu, uzinduke na wewe pia kwamba mambo yako kama haya.
Mimi naitwa Sara Kamili Mandwa, nakaa kijiji cha Urughu, kata ya Urughu, wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida. Mufti nilimpa risala yangu ambayo ilikuwa fupi kwamba mimi kwa moyo wangu mmoja na bila kushinikizwa na mtu niliomba aipokee mradi wangu wa Mazoya Hospital. Mazoya Hospital tumefaulu kujenga nyumba kubwa tatu. Nyumba ya kwanza ambayo imebeba vyumba 16, ndani ina OPD, ina X-ray, ina ultrasound, ina MRI, maabara na vyumba vya madaktari waandamizi watatu. Na pia kwa nyumba ya pili ina vyumba vya kulaza wagonjwa na ndani kuna ofisi na vyumba viwili vya manesi, vyoo viwili kwa kila chumba cha kulaza. Na pia nyumba ya tatu ni nyumba ya akina mama na watoto. Hiyo nyumba ina vyumba 4 ikiwemo vyoo viwili na ofisi. Majengo haya yote matatu yametumia gharama ya shilingi bilioni 1.8, yaani 0.8. Kwa maana hiyo, ujenzi huu wa hospitali ya Mazoya ulikuwa unahitajika ukamilike endapo tu tungemalizia majengo muhimu makubwa yafuatayo. Kwanza, tungepata sehemu ya upasuaji, nyumba ya upasuaji, yani theater. Halafu tungepata nyumba ya mama na mtoto. Tupate wodi 6 za kulaza watoto, wamama wajawazito, wamama wanaopasuliwa na watu wengine wanaopasuliwa kwa jinsia zote mbili. Na kisha kutengeneza sehemu ya kuchomea uchafu, incinerator. Na bado tukawa tumeandaa, yani kuandaa jiko, kwa sababu huwezi kulaza mtu bila kumpa chakula. Ujenzi wa jiko nyumba na nyumba ya kufulia. Ukubwa wa eneo hili la Mazoya Hospital ni ekari 12.5. Limepimwa na lina bikoni zake na lina rizi.
Hivyo kushoto kwangu hapa ni shemeji yangu ambaye shemeji yangu anaitwa Kamili. Anayefuata ni binti yetu ambaye tuko pamoja hapa. Anayefuata ndio dada yetu ambaye ni mwasisi aliyofanya jitihada kubwa katika jengo hili la hospitali, anaitwa Sara Kamili Mandwa, ndio mwenye juhudi kubwa hii ambaye na sisi tumemuunga mkono kwa ajili ya kutekeleza jambo hili na kuona ni namna gani tutamuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Anayefuata ni kaka yangu mie, kwamba anaitwa Juma Kibwana, na anayefuata vile vile ni Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Singida, na anayefuata pale ni mwenyekiti wetu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Singida.
Hili jengo la kupumzikia
Ambalo lina kama hii mapokezi.
lina sehemu ni kwa ajili ya mapumziko, yani kama wodi.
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 Aha.
Alafu ndani yake ina vyumba viwili ambavyo ni vya manesi.
Mhm. Okay.
Alafu hii kichumba cha mbele hapa Ni chumba cha ofisi.
Mm. Ofisi. Hiyo ofisi nesi, alafu pamoja hapa ni mapumziko ambayo ni wodi. Aha.
Yani viko vyumba viwili hapa na kule mbele.
Aha. Hapa na kule jengo hili.
Okay.
Hili jengo ni kwa ajili ya kina mama na watoto.
Aha. Aha.
Ile.
Hili hapa
Akina mama na watoto.
na watoto.
Aha.
Haya, tunakuja
Akina mama ambalo pia lina vyumba vingapi hili?
lina vyumba vinne.
Ndio vyumba vinne ambavyo ni kwa maana ya chumba cha
Kuna chumba cha kwanza ambacho ni mapokezi, chumba cha pili ni sehemu ya kupumzika kina mama, chumba cha tatu ni ofisi, na katikati kuna vyoo viwili.
aha. Mhm. Aha. Katikati kuna vyumba viwili kwenye jengo la watu, wanawake na watoto.
Kuna vyoo viwili, alafu ndio unaingia chumba cha mapumziko na kisha unaingia chumba cha ofisi.
Okay. Mhm. Mhm. Ah, sawa sawa. Kuna ofisi pia.
Kuna ofisi pia.
Aha. Na hili jengo lingine.
Unaingia ili jumba hili ni kwa ajili ya OPD na limebeba vitu vingi sana ndani.
Mm. PD. Sawa sawa. Yenye huko ndani kuna nini?
Kuna mapokezi, kuna sehemu ya vidonda na sindano, kuna sehemu ya x-ray, kuna sehemu ya ultrasound, kuna kompyuta na kuna vyumba vya mapumziko baada ya kufanyiwa uchunguzi, na kuna vyumba kama vitatu vinne kwa ajili ya madaktari, na kuna chumba kimoja kwa ajili ya manesi.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Aha. Oh. Aha. Aha. Okay, vyumba viwili kwa ajili ya madaktari, lakini vitatu kwa ajili ya madaktari, lakini vyumba viwili manesi kwa ajili ya kupumzikia.
Vitatu. Chumba kimoja kwa ajili ya manesi, yani sehemu ya kupumzikia.
Hapo naeleza hichi na hichi, hichi na hichi. Tunaweza tukaanza kule. Ndio. Kwa tukiingia hapa inakuwaje? Hapa ni wapi? Hapa ni hebu tueleze huku.
Hapa unapoingia unakutana na vyumba vile ambavyo nakwambia ni maabara.
Maabara.
Hiki hapa chumba hiki na hiki maabara na vyumba viwili.
Chumba hichi cha maabara ni hapa na hapa. Aha, sawa.
Wakati tunaenda hivi tunakutana hiki chumba. Hiki chumba ni kwa ajili ya kutunzia madawa.
Ni kutunzia dawa, ni store ya dawa.
Ni store ndogo, store ndogo ya dawa.
Store ya dawa. Store ndogo ya dawa. Ndio hii. Mhm.
Hiki hapa ni chumba kwa ajili ya mapumziko wale wanaofanyiwa vipimo, kwa mfano ultrasound, x-ray na nini, wanapumzika hapa.
Sawa sawa, wanasubiri majibu. Aha. Na hichi hapa ndio huku ndio bado, huku bado tu.
Huku ndio tayari maabara hapa, vyumba viwili.
Aha. Aha.
Haya, nakuja hiki hapa chumba ni kwa ajili ya mambo ya x-ray.
X-ray.
Hiki chumba hiki.
Hiki ni X-ray, sawa.
X-ray.
Mhm.
Na chumba cha mwisho pale ni kwa ajili ya mambo ya ultrasound.
Okay.
Ultrasound ama kompyuta.
X-ray na kompyuta, ultrasound au kompyuta.
Ultrasound au kompyuta.
Tunakuja huku upande wa pili.
Hiki hapa chumba ni kwa ajili ya daktari.
Daktari hapa, chumba cha daktari.
Kama atakuwa ni wa watoto ama ni wa watu gani, lakini ni chumba cha daktari.
Ni daktari. Vyumba katika vyumba vitatu vya madaktari, mmoja wapo ni hichi hapa.
Ndio hiki mojawapo ni hiki hapa ni kwa ajili ya manesi.
Cha pili kwa manesi, kile ambacho umesema kuna vyumba, kuna chumba kimoja cha manesi.
Ndio hiki hapa kwa ajili ya manesi.
Okay, sawa.
Tunakwenda hivi.
Tunakata hivi. Mhm. Mhm. Sawa.
Pembeni pale kuna vyoo vya staff viwili, K na M hapa.
Vyo vya staff. K na M, yes, vyo vya staff.
Vyoo vya staff.
Aha.
Na hapa kuna chumba cha daktari. Tunakuwa cha pili.
Daktari ambacho cha pili miongoni mwa vitatu ndio. Sasa aha. Tunaenda upande huu mwingine.
Upande huu chumba cha tatu hiki hapa cha daktari.
Daktari pia ambacho ni tayari vimekamilika vitatu.
Vitatu tayari kwa ajili ya madaktari.
Aha. Sawa.
Haya, tunakuja hapa mbele, hapa ni reception kwa ajili ya mapokezi, kila kitu kinafanyika hapa.
Mapokezi ndio. Aha.
Upande wa kushoto kwangu ni chumba kwa ajili ya kutunzia dawa, yani kutoa dawa.
Kutolea dawa. Kutolea dawa hapa ni eneo la kutolea dawa.
Eneo la dirishani, maana kutoa dawa,
Dirisha la dawa.
Dirisha la
Kwa
dirisha la dawa.
dawa.
hiyo dokta baada ya kumaliza mambo yake hapa, unakuja kusoma kutoa dawa.
Watu wanasimama kwa ewa.
Okay.
Chumba cha pili, chumba hiki hapa ni kwa ajili ya matron.
Kumbe. Mhm. Okay.
Matron.
Sawa.
Sababu bado tumekosa uwezo wa kuendelea kujenga yani ofisi, tukaona waanze kwanza na hiki chumba.
Sawa. Aha, sawa.
Kwa maana anaweza akachukua ima hicho ama hiki matron.
Aha, sawa. Mhm.
Hiki hapa.
Hii ni reception, mapokezi.
Mapokezi hapa. Kumbe mbele ni huku sasa.
Ni mbele ni huku.
Mhm, sawa.
Haya, tunakuja twende hivi.
Mm.
Hivi.
Hichi ulisema ni chumba cha
Hii ni kwa ajili ya matroni
Matron.
matron au kuwekea dawa.
ama kuwekea dawa. Hivi vyumba, hiki ni cha sindano.
Sindano. Kwa hiyo mtu anapewa dawa pale, kama ni ameandikiwa sindano anakuja anachoma sindano.
Anakuja anachoma hapa.
Sawa?
Alafu hiki hapa ni kwa ajili ya vidonda.
Aha.
Chumba cha pili kwa ajili ya vidonda, dressing na antibiotic.
Mhm, sawa.
Hiki chumba cha tatu tulipendekeza kiwe chumba cha kufanyia yani
Mm.
kufanyaje kuchemshia vifaa
Okay.
Okay.
na kutunzia vitu vyote vya hapa, kuanzia sindano, mambo ya nini, vyombo vile vya linawekwa huku.
Aha. Okay, sawa. Aha, nini? Sawa. Kwa hiyo kama kutakuwa na jokofu linaweza likakaa. Mhm, sawa. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Mhm. Alafu hapa sijapata choo cha wagonjwa.
Vyoo vya wagonjwa viko nje.
Vitakuwa nje.
Viko nje kwa sababu ya matatizo ya maji.
Mhm. Okay, sawa sawa. Asante sana. Tutakuja kwenye hili jengo.
Sasa tunaingia kwenye hii.
Jengo hili la pili katika yale mengine la tatu. Maana tumeanza na ile jengo la pili, hili la tatu.
Hili la tatu.
Ehe. Hapo.
Hii ni kwa ajili ya akina mama na watoto.
Akina mama. Akina mama na watoto. Hapo wanakuja wana
Hapa wanapokelewa. Haya, wakimaliza kupokelewa
Ni kama clinic.
kama kliniki hapa sasa.
Eh? Mhm. Mhm.
Kama ni mambo gani wanafanya, mimi sasa huko sina utaalamu.
Watoto na akina mama ni sawa.
Watoto na akina mama.
Huduma ndio kwa ajili ya watu wa
Hapa ndio kuna vyoo. Ina maana hata kama watapanga kujifungulia, nimetengeneza vizuri sana mle ndani vyoo viwili, na ni sehemu kubwa ya kuweza kuanika nguo, maji ya moto na kila kitu.
Mhm. Mhm. Humu ndani.
Kila kitu kinapatikana.
Natamani kupumzika watu kwa kliniki ipo.
Zika. Kama wale baada ya kujifungua anakuja kupumzika hapa.
Aha. Aha. Anapumzika hapa.
Na huku sasa ndio tutaweka vifaa kwa ajili ya ofisi ya kina mama.
Mhm. Ofisi ya kina mama kwa maana manesi watakaa na wakunga wote watakuwa huko.
Hapa manesi hapa ndio watakaa huku, wote watakaa huku wamalize kazi yao ya akina mama.
Aha. Okay. Kwa hiyo hili jengo kumbe ni la kina ni kama kliniki, ni kama huduma ya kina mama.
Ni la kina mama ewa.
Lile jengo lingine ni OPD na kuzikwa mambo yote.
Ni OPD, mkusanyiko wa mambo yote.
Lakini kule
Kule ni pia ni sehemu ya kulala.
ni sehemu ya kulala kama wodi.
Wodi.
Okay. Asante sana.
Ndio.
Wodi, kliniki kwa maana ya jengo la kina mama, na ile ni OPD kwa maana ya huduma zote za OPD na vipimo, vitu vyote vinapatikana.
Wagonjwa nini kila kitu.
Sawa sawa. Asante sana. Mheshimiwa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu naitwa Jumanne Athmani Nkii, ndio mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Singida. Niko kwenye eneo la tukio, eneo la hospitali aliyotoa mama yetu Sara tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2022 katika uzinduzi wa mfuko wa Mheshimiwa Mufti. Kwa kweli nimejionea na nimekutana na familia yote, mume na ndugu zake, mume mtu ambaye ni mume wa mtoaji ambaye alifika kwenye uwanja, lakini pia na kaka zake na mtoto wao. Bado wameendelea kuhimiza na kusema kwamba bado wana msimamo huo, wanaendelea kumkabidhi Mheshimiwa Mufti hili jengo, majengo yote ndani pamoja na mali zote zilizopo hapa ili aliendeleze. Na kwa kweli kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Zuberi, kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru sana huyu mama na familia yake. Hili jambo sio jambo la kawaida, na huyu mama ametutia fora katika mkoa wetu wa Singida, lakini pia katika baraza na katika nchi nzima kwa ujumla. Hii kazi ameifanya yeye kwa nguvu zake, lakini mwisho wa yote ameamua kuikabidhi kazi hii, amkabidhi Mheshimiwa Mufti kwenye mfuko wa Mheshimiwa Mufti unayesaidia jamii. Huyu mama kazi hii ukiangalia kwa ujumla wake, kwa kweli ni kama yeye hana faida yoyote ambayo atapata zaidi ya kutaraji ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumwombea dua, na Mwenyezi Mungu pale alipopunguza katika kufanya hivyo, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu amjazilizie katika hilo. Lakini vile vile naomba ndugu zangu nitoe wito kwa wenzangu, kwa Waislamu wenzangu, kwa wanajamii wenzangu, kwa Watanzania wenzangu, kwa watu wote waige mfano huu, waige mfano wa huyu mama na familia yao na familia yake. Kwa kweli wamefanya jambo kubwa sana. Na hii kwa kweli ukiangalia kwa ujumla wake, mama huyu ameona mbali sana. Amejua maisha ya duniani ni maisha ya muda mfupi, lakini bado akhera kuna maisha mengi marefu zaidi. Akaona amkabidhi Mheshimiwa Mufti. Na hii yote imetokana na juhudi za Mheshimiwa Mufti. Mufti kwa kweli ni sisi Waislamu na wanajamii kwa jumla tuna kila sababu ya kujivunia Mufti na baraza lake au na watumishi wenzake pale katika eneo hilo wameiweka vizuri baraza, ndio maana watu wanaitikia kutoa mali zao. Kwanza Mufti ni mtu ambaye kwa kweli ni mtu wa msaada, ni mtu wa maono, ni mtu wa kwa kila aina ya msaada katika jamii. Tujivunie na tumwombee dua mufti wetu. Huyu amemshawishi mama baada ya kusikia hoja alizozijenga au yale aliyoyasema na mfuko wenyewe unakusudia kufanya nini. Na hii hospitali kwa kweli imekamilika kwa asilimia kubwa. Majengo ni matatu, majengo yaliyobaki ni machache na kazi iliyobaki ni ndogo. Kazi kubwa imekamilika na huyu mama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Na hata mimi asubuhi kama tulikuwa kwenye eneo hilo, tumeshirikiana na mwandishi wa Mufti, ameenda kuona kile kipande kidogo ambacho na mimi nimemuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Kwa kweli hii yote naomba ndugu zangu wanajamii tumusaidie Mufti kwa kazi aliyoianza nzuri kama hii. Na nimshukuru. Na kwa kweli mimi kilichonisababisha mimi niweze kufuatana msafara huu kuja hapa, moja ni kumwakilisha Mufti kwa sababu tayari jengo hili liko mkoani na mimi ni kiongozi miongoni mwa viongozi waandamizi wa mkoa. Nimekuja hapa kumwakilisha Mufti kushuhudia kile nikifuatana na mwandishi wa Mufti. Na mimi baada ya huyu mama kusema, mimi nilitetemeka sana. Nilishangaa sana, mama anasimama anasema anakabidhi mali hii kwa Mheshimiwa Mufti. Na mimi nikasema nije nijionee mwenyewe. Na ndugu zangu, mngefika hapa watu wengine, watu tunatoa machozi. Kwa nini watu wanaamua kutoa mali zao? Lakini watu wengi tunakuwa na mijadala mingi kwenye vichwa vyetu kwamba eti labda sijui kutafanya nini. Mufti wetu kwa kweli ni katika ile falsafa yake ya kusema kwamba badilika, jitambue, badilika, acha mazoea. Ni kwa kweli amelitafsiri jambo hili kwa vitendo. Na sasa hivi sisi umma tunamuunga mkono. Tumeamua kuja hapa kuja kushirikiana na Mheshimiwa Mufti kwa ile alilolianzisha, lakini naamini kwa namna alivyoanza, nina hakika jamii itafanya mambo makubwa sana. Na tunamwombea Mufti wetu aendelee kutuongoza, aendelee kutuweka vizuri, lakini tuendelee kumwombea dua na maono yake ili tuendelee kufaidika sana. Mwisho nimshukuru mwandishi wa Mufti. Nitakuwa mwizi wa fadhila kwa namna ambavyo kwa kweli nikiacha, kwa sababu huku ni mbali, Urughu ni mbali sana kutoka Singida mpaka huku. Tumekuja katika hali ya na njia ya sio lami. Ni mtu ambaye kwa kweli tumefika hapa akiwa na dhamira kabisa ya kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa ni la kumbukumbu zinazoeleweka. Amefika hapa bila kujali na mazingira ya porini unayafahamu katika kuangalia mipaka. Tumezunguka eneo lote, tumeliona eneo vizuri, lingine na bado eneo hili ni kubwa, lingine bado halijaendelezwa. Tumeingia huko, kwa kweli namshukuru sana. Na mimi naomba na mimi namshukuru sana. Lakini pia hapa kuna kisima cha maji. Amechimba kisima cha maji, tumeshuhudia. Amechimba maji kwa mikono kwa kutumia nguvu zake mwenyewe. Kuna maji mazuri tumeonja, ladha yake ni nzuri kabisa, maji yapo ya kutosha. Kwa hiyo huyu mama pia ni mtu ambaye alikuwa na mtazamo mzuri sana, lakini mchango wake huu kwa kweli ameamua kukabidhi kwa Mheshimiwa Mufti. Ndugu zangu, tumsaidie na tumuunge mkono Mheshimiwa Mufti kwa kazi anayoifanya. Pamoja na kumshukuru mama kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutoa huu mradi kwa Mheshimiwa Mufti, pia na kila sababu, na inaonyesha huyu mama sio bure. Mimi nikiangalia huyu mama sio bure, ni dhahiri kwamba ni zao la wazazi wema. Wazazi wake inaelekea ni wema, wawe duniani hawapo duniani, lakini tunawaomba hako walipo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu awaweke mahala pema, awatengenezee bustani nzuri katika maisha ya akhera, kwa sababu haya mambo aliyoyafanya si mambo ya kawaida. Lakini wakati huo huo mimi nasema kwamba pamoja na shuhuda zote za Mama Sara, nina hakika hata mume wake pia ni mtu ambaye kwa kila sababu ya kushukuriwa. Watu wengine familia unaamua jambo, lakini mume au mke anapinga. Sasa jambo kama hilo ukiona mambo yanakuwa namna hii, maana yake hapa kuna msimamo, kuna uchamungu, kuna mtazamo wa mbele, wanajua kwamba kuna maisha baada ya hapa. Kwa hiyo niwatakie kila la kheri, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Lakini wakati huo huo hata watu wanaowazunguka, kaka zake wapo hapa, wameendelea kushauriana naye. Wangekuwa ni watu wa vipingamizi, kwa sababu miradi hii bado unaweza kuwekeza jambo lingine lolote, unaweza kufungua jambo lolote bila kufungua mambo ya kheri. Sasa hawa kaka zake wamemtazamisha mama na wamemshauri vizuri, wamemzingira vizuri mpaka akafikia maamuzi yao. Tunamwombea Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awalipe ujira mzuri. Na mwisho wa yote kabisa ni washukuru wote, hata mjumbe mwenzangu wa baraza amefuatana na mwandishi wa Mufti kuja kushuhudia jambo hili kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo hili jambo lote ni kuhakikisha kwamba kazi ya Mufti haipindishwi pindishwi na wala haiwi na madosari, kwa sababu kama ameshapewa basi tuhakikishe kwamba tunaliona hilo eneo na vile vile tuangalie ninahitaji nini ili sasa nisichelewe kuanza kazi. Na mwisho nirudie kumshukuru sana mwandishi wa Mheshimiwa Mufti kwa namna anavyojituma, namna anavyofanya kazi zake. Anafanya kazi yake bila, kwa sababu watu wengine huwa wanafika mahala wanatuambia mpaka nifanye hivi. Ni mtu ambaye anaishi popote, analala popote, anakula chochote, anakunywa chochote, ili mradi kazi ya Mheshimiwa Mufti na kazi ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Tunamtakia kila la kheri, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Pamoja na mtoto wao kipenzi, huyu mtoto vile vile mtoto kipenzi na mimi Mariamu.
Mariam.
Kwa kweli Mariamu, na mimi naomba nikupongeze kwa namna ambavyo umekuwa vizuri. Na huu mfano ndio nasema kwamba kwa kweli mbegu haianguki nje ya mbali na mti. Kwa hiyo naamini na wewe ni zao zuri la familia hii. Naomba tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongezie umri, Akuhifadhi na maadui, lakini vile vile muendelee kufanya maamuzi mazito na mazuri kwa ajili ya akhira yetu. Hili jambo halitakusaidia ninyi tu, litatibu watu wote, Wakristo, Waislamu, wasio na dini na watu kadha wa kadha, tutasaidiwa na hili jengo. Kwa hiyo hili msidhani mmefanya jambo dogo, hata serikali na hapa tayari sio kwamba mmemuunga mkono mufti tu, mmemuunga hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye anapiga kelele kila siku kuhakikisha kwamba jamii inapata huduma bora. Sasa hii ilikuwa ni huduma bora, lakini mkaona hapana, muipeleke pale pale kwenye lengo ambalo mmeliona kwamba lipeleke kwa mufti kwa madhumuni yale yale, na naamini kwa upeo na kwa juhudi ya Mheshimiwa Mufti na timu yake, akiwemo katibu mkuu, mwenyekiti na baraza lake kwa jumla, kwa kweli ni watu ambao wana kila sababu ya kushukuriwa. Wamerudishia imani na heshima baraza letu kwa kazi wanazozifanya. Watu tumekuwa na imani zaidi. Tunaomba tutoa wito, ndugu zangu, tutoe mali zetu, tuchangie mambo haya. Maisha ni ya kupita. Hapa unaweza ukawepo leo, kesho usiwepo. Wanayerudi nyuma hujui kitafanyika nini. Tutoe mali zetu. Sawa, tunafundishwa tutenge mali kwa ajili ya kula na sisi na familia zetu, lakini nyingine ufanyie mambo yako, lakini nyingine toa kwa ajili ya akhera yako. Akhera yako, kuna maisha baada ya hapo, na huko ndio kuna maisha, kuna mambo muhimu sana ya kufanya. Ndugu zangu Waislamu, hata wale wasio Waislamu, tanguliza kesho ili uweze kukutana na raha mstarehe baada ya kuishi duniani. Naomba niishie hapa kwa kusema wahadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mrifa Albolisi Al-Iranji, mwandishi maalum wa Samahat Mufti Al-Jumhuriya. Mimi sina la kuendelea zaidi. Mmoja kati ya wanafamilia ambaye ni muhimili kwenye familia atajitambulisha kisha kuwatambulisha wenzake, pamoja na mama ambaye atatupa statement au maelezo mafupi ya utoaji wa eneo hili na maelezo mafupi kuhusiana na eneo hili.